Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea hii amri mpya ambayo Bwana Yesu ametupatia. Nimejaribu kuelezea foundation ya uumbaji wa Mungu na vitu vyote ambavyo viliambatana na uumbaji, maagizo yake yote yale yaliyokuja na ile perfection ambayo Mungu aliweka katika mtu, na hivyo vyote, ile perfection ile, vyote vingekuwa katika mtu, angeweza sasa kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote na kwa nafsi yake yote, na jirani yake kama anavyojipenda yeye. Angeweza. Absent those, haiwezekani. Ndio maana Yesu alikuja. Yesu alikuja ili atupatie vile ambavyo hatungeweza excuse me, hatungeweza kuvipata. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio kusudi la Bwana Yesu alikuja nayo kwetu. Yohana 15:12 mpaka 13 anasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, na mtu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amerudia kitu hicho hicho. Mfano wa ninyi, yaani nyinyi mtaweza kupendana tu kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Ukiangalia katika Yohana 3:16, waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anasema, na huu ndio upendo. Ngoja niende huko, nitarudi kwenye hizi hapa, sijazielezea vizuri bado, natamani nielezee kwa undani zaidi au kwa zaidi, lakini niende waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ndivyo tulivyolifahamu pendo. Kulifahamu pendo ni kwa kule kuutoa uhai wa Yesu kwa ajili yetu, ndio pendo. Inafanana na ile ya Yohana Mtakatifu 3:16, aliutoa mwanaye kwa ajili yetu. Anasema imetupasa na sisi, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo ndio maana ya kama vile mimi nilivyowapenda na nyinyi mpendane. Maana yake kama vile mimi nilivyoutoa uhai wangu kwa ajili yenu, kwa ajili yako, na wewe pia uwe tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya jirani yako. Hasemi sasa ufe mwili wako ukaoze kule kaburini kwa ajili ya jirani yako. Mwili wako hauwezi kumsaidia jirani yako. Yaani ukishakufa wewe mwili wako uko kule kaburini, hauwezi kumsaidia jirani yako, hauwezi kumsaidia mke wako, hauwezi kumsaidia mume wako, haiwezi kumsaidia kuwasaidia watoto wako, haiwezi. So what is this mystery that Jesus is saying? Anasema ukiwa hai watangulize hao, ndicho kitakachowasaidia. Wafanye hawa kwamba ni bora kuliko wewe, watangulize, wafanye kwamba wao ni bora, wao watajifunza nao kuwafanya wengine kuwa ni bora kuliko wao. Huu upendo ninaouongelea, huu upendo wa Mungu, ukisoma katika okay, kabla sijarudi kule nimekumbuka hii katika Warumi sura ya 5, nitaka nieleze kidogo tu kwamba upendo huu ulifurika kwetu. Ni sura ya 5, lakini sura ya 5 mstari wa 5 mstari wa 6 anasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo hakufa kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanatenda matendo mema, walikuwa wanaishika Torati, walikuwa wanampenda Bwana Mungu wao kwa mioyo yao yote. No. Asingehitaji kufa.
Kama watu wanaofanya hivyo, kama angekuwepo mtu huyu mmoja tu ambaye anampenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote na kwa nafsi yake yote, na jirani yake kama nafsi yake, angekuwepo mtu huyu mmoja anayeweza kufanya hivyo, Yesu asingekuja akafa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu there is one person that can fulfill the law. If there is one person, then there can be many more people that could fulfill the law. Ndio maana yake. Kwa hiyo alikufa kwa ajili ya waovu wakiwa bado ni waovu. Mstari wa 7 anasema kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwingine, lakini ya mwenye haki, lakini haiwezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tukingali wenye dhambi. So it was important to note that this is the kind of love that Jesus is talking about. It's not the kind of love where we can do something ourselves, but where we are able to do something. It's the kind of love which comes to us who, when we could not do anything about it. Tukingali tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa hatuwezi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba amesema kwa ajili yetu imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Nilikuwa naelezea kwamba ukifa wewe, mwili wako ukifa kule kaburini, haiwezi kumsaidia mtu mwingine. So that body is needed here. Huu mwili wako unahitajika hapa ili uweze kumfanya mtu mwingine, ili uweze kumtanguliza mtu mwingine. Ametoa mfano kwenye hiyo Warumi sura ya 12. Anasema itoeni miili yenu iliyo hai. While you are alive, give yourself to be a living sacrifice. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Msisubiri mpaka mmekufa. Miili yenu hiyo inahitajika mkingali mko hai, ili kuwabariki wengine, ili kuwasababisha wengine wamuone Mungu ulimwenguni. Kama ndoa yenu, katika ndoa yenu mmejitoa, mmependana ninyi kwa ninyi, mmependana, mnatumikiana ninyi kwa ninyi, watu watamuona Mungu kupitia ndoa yenu. Kama ofisini mnatumikiana ninyi kwa ninyi, mkubwa anamtumikia mdogo na mdogo anamtumikia mkubwa, watu watamuona Mungu kupitia yale mahusiano yenu. Ndicho alichokisema, pendaneni ninyi kwa ninyi. Lakini unachokipata maofisini, mimi nafanya kazi kwenye taasisi ya Kikristo sio wote wana ubaya naotaka kutolea mfano, lakini wapo watu ambao mioyo yao, yani wao wanatafuta tu namna ya kukuangamiza taasisi ya Kikristo, lakini ndani ya mioyo yao kuna uovu. Yani hiki kitu ndio Mungu alikiona kwa shetani, akasema uovu ulivyoonekana tu ndani yako ukatupwa nje huko. Sasa ndani ya huyo mtu kuna uovu, hakuna upendo wa Kristo. Yani anavyokuangalia anatengeneza maswali na majibu kwamba huyu, unajua, kabla zamani huko nilivyookoka tu watu walikuwa wanajiuliza maswali, hivi ameokoka kweli huyu? Huyu lazima, yani tuwe suspicious naye. Sasa upendo or love entails that you are free from speculative imaginations about other people. You are sober, you have a sober mind. That's what love entails. So usome pale kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13, anasema upendo huamini yote, hustahimili yote. Ngoja nikupeleke hapo, twende vizuri ili mtu asije akachanganyikiwa na mimi nisije nikawa natoa expectation Kubwa kuliko ya kawaida ya maisha ya watu. Don't expect this from just random people you meet at the office, even though they call themselves Christians. They have to receive this love. Ni kuonyesha sasa upendo wa Mungu ulivyo. Kwa haraka kidogo, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, keeps no record of evil, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Mstari wa mwisho nitakaosoma hapa anasema no, kuna mwingine anasema huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Huvumilia, huamini, hutumaini, hustahimili yote. Upendo haupungui neno lolote, neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabadilika, zikiwepo lugha zitakoma, na ikiwepo maarifa yatabadilika. Hizo ndizo element za upendo wa Mungu. Actually, ile pale ni the person of God, that is who God is. Hahesabu mabaya, he keeps no record of evil. Angehesabu mabaya, ni nani angesimama? Nani angethubutu kusimama mbele za Mungu? Kama Mungu angehesabu, anasema sasa tuhesabiane mabaya yako Chemo, hakuna ambaye angeweza kusimama until, mpaka mtu ameupokea huo upendo, uovu utaendelea kuishi kwenye moyo wake na atautumia huo uovu, atajiexpress in that evil, na watu wataona, watu watajua kwamba this person is evil. Evil, ameokoka lakini evil. Kwa nini? Hajapokea ufunuo huo wa upendo wa Mungu, na kwa mantiki hiyo hajawa mwanafunzi wa Yesu. Hawezi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. You cannot give what you don't have. We kila wakati ikiwa ni kujilinganisha na wengine na kuguard position yako, yani kwamba mimi nataka niwe ndo mtu aliye bora kuliko wengine. Akitokea Chemo anafundisha vizuri neno la Mungu, ananichukulia nafasi yangu, unakuwa huna tofauti na wale Mafarisayo. Kwa nini walimuua Yesu? Walimuua kwa wivu kwamba amekuja kuchukua nafasi yao. And there are many Christians stuck right there. Ana wivu kwa sababu nyingi tu, na ameuficha ule wivu. Mungu atakuumbua kwa kukuonyesha upendo, atakuonyesha jinsi upendo wake ulivyo. Tutaendelea sehemu inayofuata.